Baraka,
Zatawala manyumba yetu.
Baraka,
Baraka za Yesu, hizo baraka za Yesu,
Baraka, Baraka,
baraka za Yesu,
Baraka,
baraka za Yesu,
Baraka,
baraka za Yesu,
Baraka,
baraka za Yesu, kweli baraka za Yesu zatawala mioyo yetu.
Baraka, Baraka, Baraka,
Imba baraka za Yesu, imba baraka za Yesu,
Baraka, Baraka,
baraka za Yesu,
Baraka,
baraka za Yesu,
Baraka,
upendo wa Yesu,
Upendo,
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 amani ya Yesu, kweli amani ya Yesu,
amani, amani,
amani ya Yesu,
amani,
amani ya Yesu,
amani,
amani ya Yesu,
amani,
amani ya Yesu, iyo amani ya Yesu,
amani, amani,
amani ya Yesu, iyo furaha ya Yesu yatawala maisha yetu, iyo furaha ya Yesu yatawala maisha yetu,
amani, furaha, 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 furaha,
furaha ya Yesu yatawala maisha yetu,
furaha, furaha,
furaha ya Yesu,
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 furaha,
furaha ya Yesu.
furaha,
Imba amani ya Yesu, imba amani ya Yesu, imba amani ya Yesu,
amani, amani, amani,
amani ya Yesu.
amani.
Musica. Chezee Mungu wa mwanzilishi kwa ile amani ambayo amekupatia, kwa ule uzima ambao amekupatia, kwa ile furaha ambayo amekupatia. Maana kweli kama si yeye, mimi na wewe hatungekuwa hapa siku ya leo. Ni neno la kumshukuru Mungu wa mwanzilishi, ni neno la kumtukuza Mungu, ni neno la kumuinua Mungu. Haleluya. Nani kama Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe na kupenda ni nani?
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe na kupenda?
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe na kupenda ni nani?
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe na kupenda?
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe na kupenda ni nani?
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo?
Nani kama wewe
Nani kama wewe na kupenda?
Nani, nani?
Nani kama wewe Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda.
Oh, ni nani?
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda.
Oh, ni nani?
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda.
Oh, ni nani?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu, nani kama wewe?
Baba,
Nakupenda. Ni nani?
nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe?
Amen. Ni shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi ambaye ameona vyema kutukusanya jioni ya leo. Amen. Maana si wewe umeweza, si mimi nimeweza, ila Mungu wa mwanzilishi ametuwezesha kufika mbele zake ili tukapate kulisikia neno lake. Maana tayari limetayarishwa katika msaidizi wa mtumishi wake. Na hivi sasa bakia wewe tu ukaweze kumsikiliza kwa makini, maana analo neno ambalo ametayarishwa nalo
Because he has a word that has been given
la kuweza kutupa, la kuweza kutuambia.
to give us, to tell us.
Kwa hivyo lako wewe ni kutega sikio lako, kuacha mawazo ulio nayo nje, uyalete mahala hapa, maana liko neno ambalo Mungu amelitayarisha kwa msaidizi wa mtumishi wake.
So what it belongs to is to pay attention and forsake your thoughts that you had outside there. You'll bring them here, because the word is there that God has prepared inside the helper of the servant of God.
Leo ni Jumatano, ni Jumatano ya mafundisho.
This is a Wednesday of teachings.
Kuna makanisa mengi Kenya, lakini hakuna kanisa lililo na mkutano wa Jumatano.
There are so many churches in Kenya, but there's no church that has a seminar on Wednesday.
Ni miracle peke yake.
It's only miracle.
Sasa tumeletwa ili tukaweze kumsikia yule msaidizi wa mtumishi wa Mungu.
So we've been brought so that you may be able to listen the helper of the servant of God.
Maana analo neno limetoka kwa mtumishi wa Mungu, amepewa yeye akaweze kutuambia, akaweze kutupa neno hilo la kuweza kuokoa maisha yetu,
Because he has a word that has come from the servant of God. He has been given to tell us, so that he may be able to tell us that word, so that it may be able to save our lives.
Kwa hivyo ningelikusihi usahau yote yaliyo nje, uweke sikio lako kwa msaidizi wa mtumishi wake, nawe utafaika jioni hii, maana tumeletwa kusudi tukapate kufaika.
So I beseech you, you forget everything that is outside and pay attention to the helper of the servant of God, and will benefit this evening. Because you've been brought, the purpose is for us to benefit.
Hatukuletwa kwa hasara, tumeletwa tukapate faida.
We are not brought here in vain. We've been brought here so that we may earn something.
Nalo tayari hilo neno limetayarishwa katika ndani ya msaidizi wa mtumishi wake.
And already the word has been prepared inside the helper of the servant of God.
Kwa hivyo ni sisi tumsikilize, maana yeye amepewa kwa ajili yetu.
So it's upon us to listen unto him, because he has been given because of our sake. He was not given because of any other people.
Hakupewa kwa ajili ya wengine, kwa ajili yetu amepewa hilo neno likaweze kutuokoa, likaweze kutufungua.
He was given because of us, so that he may be able to save us. It may be able to set us free.
Mahala popote umefungwa panaenda kufunguliwa jioni hii, maana lile lililotayarishwa hilo limetayarishwa kwa ajili yako ukaweze kufunguliwa.
Wherever you are bound, will be unbound this evening. Because whatever has been prepared has been prepared because of you, so that you may be set free.
Kwa hivyo tusiende mahala parefu, tumpe nafasi mapema akaweze kutufundisha.
So let's not go far. Let's give him an early chance so that he may be able to teach us.
Naomba tufunge macho, tufungue ibada.
I ask you, let's close our eyes so that we may open up our service.
Asanti Baba Mwenyezi Mungu, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi wako, maana ni wewe Bwana uliyeona vyema kutukusanya sote jioni ya leo mahala hapa. Maana tayari Bwana umelitayarisha neno lako ndani ya msaidizi wa mtumishi wako. Umeona vyema Bwana likapate kutufaa, ndiposa Bwana umetuleta. Jalia Bwana kila mmoja uliyemleta mahala hapa, kampe Bwana kule kusikia, kampe Bwana kukusudia kule kulisikia neno lako. Mwokozi mwema Bwana, maana ni faida kwetu, maana ni faida kwa kila mmoja aliyeletwa mahala hapa jioni ya leo.
Bwana kampe kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, ndugu dada, kamjalie Bwana kumpokea msaidizi wa mtumishi wako uliyempa hilo neno la kuokoa. Asante Bwana, maana waenda kutupa sote hilo neno kulipokea ili likaweze kutufaa Bwana. Bwana Yesu asante, ninakuomba nikiamini Bwana umesikia, nawe Bwana waenda kutupa hilo neno tayari katika msaidizi wa mtumishi wako. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shukurani kubwa ndugu zangu.
It's great gratitude, brothers and sisters.
Siku ya Jumatano hii
This day of Wednesday is a day of teachings.
ni siku ya mafundisho. Kwanza ni mshukuru Mungu na niwashukuru na ninyi pia.
First of all, we thank God, and I thank you too.
Maombi yenu siku ya Alhamisi mliomba,
Your prayers on Thursdays, you prayed.
nami sikuwa hapa, lakini nilikuwa nasikiza Injili.
I was not here, but I was listening to the gospel at home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilishukuru sana maombi yenu yamefanya mguu wangu unakanyaga vizuri baada ya kuumia sana.
I am so grateful for your prayers. I've bent my leg. I can step down very well. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule uchungu
The pain
umeondoka, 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 umeenda.
has gone away and gone away and gone away.
Mimi husikia kushukuru Mungu sana.
I feel like thanking God so much.
Hata kule kusimama sio furaha yangu sana.
Even standing up, it's not my joy.
Nina furaha kama nimekaa nasikiza mtu ananena.
I'm delighted when I'm seated down, listening to somebody speaking.
Hiyo inanipa furaha sana.
That gives me a lot of joy.
Wakati Pastor Rimba anapofundisha, husikia machozi yananilenga-lenga.
When Pastor Rimba is teaching, I normally feel like I'm weeping.
Naona mara nimetoa kitambaa,
At times I pull out my handkerchief because the words that he's speaking are projecting my back.
maana yale maneno yale yananionyesha kule nyuma vile anavyoongea, vile anavyozungumza.
The way he's speaking, the way he's ministering.
Na mimi nakumbuka baba yangu nilimfanya akalia, mama yangu tena nikamfanya akalia, tena kwa maneno ya ukweli wao,
And I remember my father, I made him cry, and my mother too, I made her cry. And again through their words, not because of my truth,
si ukweli wangu mimi, lakini nikafanya hao watokwe na machozi.
but I made them to shed tears.
Na mimi sikuona hata hiyo kama ni kitu
I never felt like it's something to them during that time.
wakati huo, sikuona hiyo ni kitu.
I never felt it's nothing to them.
Hao wametoa machozi, lakini naona mkweli ni mimi.
They've shed tears fine, but I feel I'm the one who's right.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati anafundisha, naona kule nilikotoka,
So when he's teaching, I see my past life, my beginning,
ule mwanzo wangu, vile nilivyoishi na wale wazazi.
the way I used to live with my parents.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kule kuokoka kwenyewe ni vile yeye anafundisha tangu juzi kwamba tumeokolewa kwa neema.
Even being saved itself is the way he's teaching from the other day that we've been saved through the grace.
Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya ukombozi,
We've been saved by grace in the way of redemption.
si kwa matendo.
Not because of works.
Anasema mtu awaye yote asije akajisifu.
He's saying whoever should not boast
Ukaona labda umeokoka kwa sababu wewe una akili
and feel maybe you are saved because you have so much understanding and maybe you are so good.
au kwa sababu wewe ni mzuri.
No, it's by the grace.
Ni kwa neema. Tumefanya kurehemiwa.
We've been enabled.
Kuna mtu amejitoa,
There's somebody that has sacrificed himself.
anaitwa Bwana Yesu, akajitoa nafsi yake
It's called the Lord Jesus. He gave out his soul to die for our sake, so that we may get the forgiveness of sin.
afe kwa ajili yetu ili tupate msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tupate ule msamaha wa dhambi.
So that we may get the forgiveness of sin.
Siku moja nilikuwa nimetoka kwa maduka,
One day, I had come from the shop.
nikakuta watoto wadogo watatu.
Then I found 2, 3 kids.
Mmoja akapiga kofi mwenzake kwa barabara tu.
One slapped the other on the way.
Basi katoto kamoja kale kadogo kakasema, unaenda dambisho muwe.
So the young one of them said,
Kakanena kinyumbani,
he talked in a natural language, you are committing sin.
yaani unafanya dhambi sana wewe.
Sasa akasema amefundishwa na nani huyu?
So I asked myself, who has taught this one here?
Mtoto mdogo hata kanisani haendi.
Such a young kid, he doesn't even go to church.
Sijui alisikia hilo neno na nani?
And he's giving this word. Who gave it?
Nikasimama nikakaangalia.
I stood up and look at the kid.
Mimi siendi kanisani, lakini najua dhambi zimekatazwa na Mungu.
I don't go to church, but I know that we've been stopped from doing sin by God.
Hata tukiona ule msalaba, tunamuona ule Yesu amekufa pale, ni kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima.
Even if I see the cross, I see Jesus who died there. It's because of the sins of the whole world.
Sasa najua dhambi Mungu amezikataa.
So I know the sin God has rejected.
Na hawa watoto waliambiwa na nani?
And who shared the same to these kids?
Watoto wadogo, mimi bado nakumbuka hata sasa.
Very, very young kids, I still remember them.
Watatu walikuwa watatu.
3 of them.
Lakini yule mtoto mdogo mwenyewe ndiye alimwambia huyu aliyepiga mwenzake, unaenda dambisho muue.
But the youngest one is the one who told the other who slapped, you are committing sin.
Akanena kinyumbani.
He spoke in a native language.
Yaani unafanya dhambi sana.
You are committing very big sin.
Sasa kaona kameambiwa na nani haka katoto?
So I asked myself, who told this kid?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, sisi tunapokuja hapa kanisani ni Mungu ametaka tuje.
So dear beloved brothers and sisters, when we come to church, it's God who has wanted us to come.
Mungu ana maneno juu yetu, anene na sisi, atuambie kwa nini tuko hapa duniani na tunaelekea wapi, tarajio letu ni nini.
God has words upon us to speak unto us and tell us why we are on earth and where are we heading. What is our expectation?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Wewe ukiona mimi nashangaa kwenda tu,
When you see, I'm so much amazed.
hii gorofa hata ni fupi tu,
This story building here.
lakini angalia hapa juu kuna viti, lakini pila nyingi ziko hapa chini hapa,
But look at the seats up here. And there's so many down here.
imezuia watu wakikaa hapo wasianguke hapa chini.
They've stopped. When people see there, they should not fall down here.
Na hii mbingu hii haina hata mlingoti mmoja,
And this, it doesn't have even a pillar.
na imekanyaga mwisho wa dunia na mwisho wa dunia.
And they step the whole world and the end of the world.
Kwa nini hilo peke yake alikushangaza?
Why is that amazing me?
Ukajua Mungu yuko.
Should you know that God is there?
Limeshikiliwa na nini hilo?
What is holding that?
Limekanyaga mwisho wa dunia na mwisho wa dunia, na hakuna nguzo ambayo imezuia.
It's stepping on the end of the earth and the end of the world too. And there's no pillar that is supporting it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe unaweza kukimbia Mungu ukaenda wapi?
So you cannot run away from God. Where are you going to?
Wewe hakuna mahali pa kwenda.
There's nowhere to go.
Yeye akataka kuachilia tu hilo lianguke hapa chini.
Should he allow the cloud to come down?
Sasa anafunika kila mtu.
He can do that. He can cover everybody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni yule shetani yule anamfanya mwanadamu awe na ugumu wa moyo
So the devil is making a human being to be so difficult in his heart
wa kuona vitafanyika lini hivyo,
and asking himself, when will that happen?
vitafanyika lini hivyo.
How will that happen?
Watu wanaishi na kufa, wanaishi na kufa.
People are living and dying, living and dying.
Sasa inafanana kama hadithi, ni kana kwamba ni kitu hakitafanyika,
So it sounds like it can't happen. It sounds like something that can't happen.
ijapo huo mwisho tayari ulifanyika.
Though the end was already prepared.
Ile gharika ile ilifuta kila mwanadamu hapo na mnyama yoyote, mpaka watu 8 ndio wakabakishwa tu,
The flood erased every human being and all beasts till only 8 people were left behind.
na wale ndege walioingizwa pale kwenye safina
And the birds that were put in the ark so that they may be carried away.
ili kuwa mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa vile Mungu ametuleta.
So I thank God the way he has brought us.
Mungu ametuleta na hakutuleta bure, ana sababu.
God has brought us, and he never brought us in vain. He has a purpose.
Yeye anapokuleta kanisani amekuleta ukiwa na sababu.
When he brings you to church, he has brought you with a purpose.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusomee kitabu cha Yohana,
Read for us the book of John,
Yohana 16,
John 16,
usome kifungu cha 22 mpaka 23.
16, 22, 23.
Maneno Rimba anayoongea hapa
The words the Pastor Rimba is speaking here are very vital indeed.
maneno ya maana sana. Ni maneno yanatoka kwa Mungu moja kwa moja.
The words that come from God straight away.
Mimi saa nyingine namsikiliza, mimi binafsi nasikia machozi yananilengalenga,
At times, I listen unto him. I, in person, I feel like the tears are coming out of me because his testimony, he's reminding me, my mother's cried because of me.
maana ule ushuhuda wake ule ananikumbusha mama amelia kwa ajili yangu mimi, na katika wale watoto waliowazaa
And the kids she begat,
mimi nina ukumbusho mkubwa kwake,
I have a very big remembrance in her
kwa sababu mimi ni mtoto wa 6,
because I'm the sixth child.
na baada ya kuzaliwa,
And after being born,
baada ya miezi 4 peke yake, baba alijinyonga na kamba
after only 4 months, my father strangled himself and he died.
akafa, ikiwa mtoto mchanga wa miezi 4.
When I was still a young kid, only 4 months old.
Ndivyo walisema wao.
That's what they told me.
Sasa katika wale watoto wote wa mama, mimi ndimi ningefaa nisimuonyeshe neno la huzuni,
So in all the kids, in my mother, I'm the one who was supposed to be sorrowful.
Maana akiniona anakumbuka baba alikufa bila ugonjwa, alishinda kazini na akaja nyumbani,
Because when she sees me, she remembers that the father died without a disease. He stayed at work and came back home.
akaja akanibeba.
He came and carried me.
Mama akawa anapika, akamwambia huyu amelala, akasema mpeleke kwa kitanda huko.
My mother was cooking. And he told her, this one has slept. Okay, take him to the bed.
Kweli akaenda akanilaza.
Truly, he took me to the bed.
Alafu alikuwa na kikoi anafanyia kazi.
And again, he had a linen cloth.
Huo ile wazungu walikuwa ukifanya kazi kwa wazungu wanataka uvae ile kikoi.
They wanted us to put those linen cloths.
Yeye alikuwa mpishi,
She was a cook.
akavaa na t-shirt,
He put on a t-shirt too.
akachukua kamba akaivalia ile nguo.
He took the rope
Alafu akamwambia mama, unamwona huyu?
and he told my mother, you see this one here?
Huyu atakuwa wetu wa mwisho.
This one will be our last born.
Sasa mama akashangaa, atakuwa wa mwisho kivipi?
So my mother was amazed. How will he become our last born?
Akawa anangoja amalize kupika
He was waiting for her to finish cooking and eat the food, then ask him that word.
wale chakula, kisha amuulize hilo neno, je, anataka kupanga uzazi?
What do you want to do? Is it family planning?
Kumbe anamwambia kitu atakifanya sasa hivi.
Yet he was saying something that he was doing right time.
Na akiwa mama anapika chakula, yeye aliondoka akaenda nyuma huko.
Doing that, my mother was cooking the food. Then he went behind the house.
Kulikuwa na mahali kuna mti hapo
There was a big tree behind there and a very big heap.
na kichuguu cha mchwa kimemea kirefu tu, alafu mti umemea hapa chini, kaenda ukafunika hicho kichuguu.
It was very tall. And the tree was just next to the heap, covering that heap.
Kwa hivyo kuna kitu kama shimo hapo, ile miti mizito imecross juu ya kichuguu.
So there was something like a hole there. The trees have crossed the heap.
Akaenda akafunga kamba hapo
He went there and tied the rope and strangled himself.
na akajinyonga hapo. Mama walikesha kutafuta mpaka asubuhi.
My mother stayed the whole night looking for him.
Wakienda kutafuta kwa ramli, wanaambiwa wameonekana Mombasa ameshika sanduku
When they went outside to the shrines, they were told he was seen in Mombasa.
na ana mwanamke,
And he was together with a woman.
wanatembea pamoja, wanaambiwa namna hiyo.
They were walking together. That's what they were told in the shrines.
Na kumbe mtu anaoza hapo.
And yet somebody is decaying somewhere.
Mpaka siku tatu zikaisha, siku ya 4 ndipo akapatikana.
Until 3 days were finished. The fourth day, that's when he was found.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mama kila akiniona
So my mother, when she sees me,
anakumbuka maneno hayo.
she remembers those words.
Nilipoanza kumhuzunisha, kumbe yale machozi yale yalimtoka na ukweli, kwa sababu anakumbuka kuzaliwa kwangu.
When I started making her sorrowful, yet those tears came out truly because she remembers the way I was born.
Mimi niliachwa mapema na baba.
I was left very early by my father.
Sasa wale watoto wengine walipata malezi ya baba na mama,
So other kids, they were brought up by the father and the mother.
lakini
But I
mimi sikujua na mama peke yangu, maana nilikuwa mtoto mchanga na chakula changu iko kifuani mwa mama.
never knew anything from my father because I was still young and I was breastfeeding that time.
Ndugu zangu, maneno haya yanayofundishwa hapa kanisani haya ni maneno ya kuzingatia sana.
Dear brothers, these words that are taught here in church are words that need to be considered.
Saa nyingine mimi nikifikiri naona hata sijui ilikuwaje mpaka Mungu akakubali mimi nami niokoke tena nisamehewe dhambi.
At times I meditate and I feel, how did it happen? Until God accepted I too to be saved and be forgiven my sins.
Huyo Bwana Yesu huyo amefanya kazi kubwa sana.
Truly the Lord Jesus has done a very big task.
Tusomee hilo andiko hapo,
Read for us that scripture, please.
Yohana 16 22 mpaka 23.
John 16, 22 to 23.
Tusomee hapo mahali.
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
And ye now therefore have sorrow, but I will see you again, and your heart shall rejoice, and your joy no man taketh from you. And in that day ye shall ask me nothing. Verily, verily, I say unto you, whatsoever ye shall ask the Father in my name, he will give it you.
Anasema
He says,
ninyi hivi sasa mna huzuni.
this way you are sorrowful.
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena,
So this way you are sorrowful. But I'll see you again, and your hearts will be joyful.
na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna waondoleaye.
And your joy, there's no one who will take it away.
Tena katika siku hiyo
And again in that day,
hamtaniuliza neno lolote.
you'll never ask me anything.
Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Verily, verily, I tell you, if you ask from the Father anything, he'll give you.
Atawapa kwa jina langu.
He'll give you in my name.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe maneno haya, unaona ile siku wakati wa kuhuzunisha,
Yet these words, you see that day when you make somebody sorrowful.
unahuzunisha maana Yesu hajakuona bado.
You are making someone sorrowful because Jesus has not seen you.
Zile zilikuwa ni siku za Yesu hajatuona.
Those are the days, yet Jesus had not seen you.
Unafanya kila neno ni baya na hujui kwamba ni baya,
You are doing everything bad, and you don't know whether it's evil.
unaongeza tena, unaongeza tena.
You add it up. You top it up again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama,
Mother,
wakati nilipooa,
when I married,
baba mkubwa wa mke wangu
my wife's uncle
alifariki, tukaenda mimi na yeye.
died. I went together with him.
Kisha baadaye kutoka huko wiki moja
Later from there, after 1 week,
tena habari inakuja kwamba baba yake huyu
and again another report came that her father has been shot with a bullet.
amepigwa risasi, na sisi tumetoka huko huko juu,
And we just come from that place.
tena amezikwa.
And again he has been buried.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nilikuwa sina pesa, lakini pale nyumbani pale kuliko na pesa si zetu, lakini zilikuwa.
So I had no money. But at home, we had some cash, but they were there.
Nikaomba hizo pesa hizo pate tikiti
Then I borrowed that cash to get the fare and go with my wife so that I may go by my workplace and come back to that place to go and pick her there.
uende na huyu, mimi nikapite niende kule kazini tena nirudi na hapo, nije nimchukulie hapo, na pesa zile tulichukua akirudi arudi nazo.
And with the money that we borrowed, when she comes back, let her come back with the money.
Mama akaniambia, mwanangu,
Then my mother told me, my son, that's not bad.
hiyo si vibaya, lakini huyu babake
But her father,
mkubwa alipokufa mlienda nyinyi wawili,
when her eldest father died, you went two of you.
sasa amekufa babake mwenyewe,
Now his biological father has died.
aende yeye peke yake.
Should she go alone?
Sasa kwa kuwa amekwisha kuzikwa, hatutamuona, wacha tutoe mahindi hapo.
Now that he has already been buried, we won't see him. Okay, let's give the maize.
Mahindi yalikuwa yamekauka saa hiyo,
The maize had dry that time, during the month of August.
mwezi wa 8 huo, ya hapo nyumbani tengeneze unga, twende kusalimia matanga,
At home, let's prepare the flour and go and greet them there.
ndio heshima, niende naye.
That's the honor. I go with her.
Sijui kulikuja roho gani
I don't know which spirits came unto me.
jana, nilisikia kama kitu kimenishika hapo,
I felt like something has held me.
na nikaamuka nikamwambia mama, kama mnanena anzeni kufikiri sana,
And I woke up and told me, mother, if you're speaking, you need to think twice.
kwani siyajui mimi hayo.
Don't I know that?
Na baba ameketi hapo.
And my father was seated there.
Mama alitokwa na machozi ya mbio,
My mother wept very fast.
yakaanguka hapa chini, pa pa pa, machozi.
And they're falling down. Tears.
Tena sikusikia kana kwamba nimefanya kosa.
And I never felt like I've wronged her.
Nikatoka,
I got out.
nikapita huyo mama na baba hapa katikati ndio kuna mlango, nikatoka nje.
I passed by my mother. Then I got out.
Mama akaniita
My mother called me.
akasema, nilikuwa na kueleza kulingana na heshima ya kikwetu,
She said, I was telling you according to the owner of our place.
kama hilo kwako si neno, basi huna haja ukasirike.
If that's nothing to you, then you don't need to be hungry.
Hiyo pesa utapewa na utaenda kama ulivyosema.
You'll be given that money and you'll go as you said.
Nikasema kule ndani ndio
I said in my heart, yeah, they've accepted.
wamekubali. Nikachukulia ile pesa nikapewa.
They gave me that cash.
Kesho tukaanza safari.
And the following day, we started the journey.
Mama alilia jana,
My mother wept yesterday.
tukaenda hapo madukani hapo.
We went to the shop.
Tuko na Pastor Jimmy.
We were together with Pastor Jimmy.
Tunarudi kazini.
We're going back to work.
Gari za kwenda Lamu zilikuwa 5.
The vehicles to Lamu, there were 5.
Kila gari iliyokuja kabla haijafika kwa stage iliwakisha mataa,
Every vehicle that came, before it reached that stage, lit up the lights.
ishara kwamba imejaa.
The sign that it's full.
Kila basi iliyotokea kabla haijafika kwa stage iliwakisha mataa, ishara haina nafasi ya mtu,
Everybody that came, before it reached at the stage, it lights the light, meaning that there's no space for anyone else until 5 of them passed.
mpaka zote 5 zikaisha. Tukarudi nyumbani.
They went back home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukarudi nyumbani kuonyesha ile mama alikuwa anasema ile ndio ilikuwa ni kweli, si yangu mimi.
We went back home, showing that whatever my mother was saying, that was the truth. Not mine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si yangu mimi.
Not mine.
Tukarudi, nikamwambia sasa gari tumekosa, na kwa kuwa tumekosa sasa mimi nitamwacha hapa, utaenda na yeye kama ulivyosema.
We went back home. He told her, okay, fine, we've missed the car. And now that we've missed the vehicle, I'll leave her here. You'll go together with her as you said.
Mama hakusema kitu, alinyamaza.
My mother never spoke anything. She just kept quiet.
Kesho
Tomorrow,
Pastor Jimmy akaja, tukashikana tukaenda.
And the following day, Pastor Jimmy came, then we went together. Okay?
Tukifika hapo na dada hata hakutusindikiza.
Reaching there, we had a lady there because her joy was going.
Maana furaha yake ilikuwa ni kule kwenda. Tukiingia hivi
When we got in,
ikaja taarifa mpya.
then another one came, a very new one.
Ndio siku ya kwanza imetolewa, inaanza kwenda Lamu.
That was the first day. It has been launched. It was starting to go to Lamu.
Hiyo basi inaitwa Zawadi.
That bus was called Zawadi.
Hiyo basi hiyo ilikuja siku hiyo.
That bus. It came that day.
Ndio mara ya kwanza inaenda Lamu.
That was the first day it was traveling to Lamu.
Ikiwa ni basi mpya.
It was very new.
Ina upungufu wa watu 6.
6 passengers were lacking inside.
Ikaja ikasimama yenyewe hata bila kusimamishwa.
Then it came and stood
Maana huyo dada amebaki nyumbani.
because we were traveling to that place.
Tukaingia kwa basi.
We got into the bus.
Inataka watu 4.
It wanted only 4 people.
Hata ikangoja wengine haikupata.
It waited for more, but it never got them.
Basi nilishangaa.
So I was amazed.
Basi mpya.
A very new bus.
Hata inanuka ule upya.
In fact, it was very new.
Dada amebaki nyumbani.
My wife has remained at home,
Imekuja gari iko tupu.
and the bus was very empty.
Tukaenda sisi.
So we went together.
Nikakumbuka ile maneno ile nilimfanya yule mama yule.
I remember the words that I made my mother
Ndio imefanya hivyo ni.
are the ones that have contributed to all this.
Mimi si muongofu.
Because I'm not yourself.
Wala hata sina mawazo makubwa ya kufikiria nimekosea.
In fact, I never had those thoughts that have wronged her.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kila Rimba anaposhuhudia ule ushuhuda wa wazazi wake ule.
So every time Pastor Rimba testifies, the testimony concerning his parents, I remember those problems.
Sasa mimi naona zile picha. Alafu sasa kitu kibaya zaidi, mimi nina kumbukumbu kwa mama.
And again, what is very bad, I have some remembrance in my mother.
Nina kumbukumbu kwa mama.
I have a remembrance in my mother.
Katika wale watoto wake wote aliowazaa,
In all her children that she begat,
mimi baba alikufa nikiwa na miezi 4 peke yake
my father died while I was 4 months old after being born.
baada ya kuzaliwa. Mimi sijui sura ya baba.
I never knew my father's face.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikuwa nimeweza kuangalia mtu nimshike vile alivyo.
I had not marked his face.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikuwa nimeweza hilo.
I was not able to do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule ni wakati Yesu hajawaona.
That was the time Jesus has not seen you.
Ulikuwa wakati ule wa Yesu hajawaona.
It was a time Jesus had not seen you.
Anasema basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna waondoleaye tena.
He says, now you have the sorrow, but I'll see you again, and your hearts will be joyful, and there's no one who will take away your joy.
Katika siku hiyo hamtaniuliza neno lolote.
And again in that day, you'll never ask anything from me.
Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote
Verily, verily, I tell you, should you ask anything from the Father, He'll give you in my name.
atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamjaomba kwa jina langu.
Even now, you've not prayed in my name.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atawapa kwa jina langu.
He'll give in my name.
Kumbe kitu chochote unachokiomba hapa kwa Yesu,
So anything that you pray in Jesus,
kwa jina lako wewe, hakifanyiki.
in your name, it will never happen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alisema tena neno lolote mtakaoliomba atawapa, mtakalomuomba Baba atawapa kwa jina langu.
He said, every word that you'll pray, He'll give you. Whatever you pray from the Father, He will give you, but in my name.
Ikiwa ni kwa jina lako, kitu kile unakitaka iwe kwa utukufu wako, kitu hicho hakifanyiki.
If it is in your name, whatever you want to be for your glory, it will never happen.
Hakifanyiki.
It will never happen.
Maana si kwa jina la Yesu.
Because it is not in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unataka hiki kitu kifanyike, lakini utukuzwe wewe.
You want something to happen, but you to be glorified.
Basi sasa hichi kitu hichi hakiwezi kufanyika.
Then now, this thing will never happen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio mimi nimekuja hapa nikiwa mgeni mwenyewe kabisa.
Thus I've come here, I was still a stranger.
Nina wiki ya 7
I was 4 weeks old, and I wanted to resurrect the dead.
na ninataka kuanza kufufua wafu. Na tangu nianze kuhubiri ni wiki ya 7 hii.
And from the time I started preaching, that was the 7th week.
Mimi nataka watu wajue kumekuja mtu hapa.
I wanted people to know someone has come around here.
Maana mnacheza cheza hapa.
You're just joking around.
Kama mnacheza cheza hapa.
If you're playing around here,
Nataka watu wajue kumekuja mtu hapa.
people should know someone has come here.
Hiyo wiki ya 7 nimefundishwa na nani?
So the 7th week, who has taught me?
Nataka tayari nianze kufufua wafu.
I already want to make the dead to resurrect.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana nilitumwa hapa Singwaya hapa.
Because I was sent to Shingwaya.
Nikaenda kwa mjomba.
I went to my uncle.
Maana mama amezaliwa huko Garashi.
Because my mother was born in Garashi.
Nikaenda nikaombea mjomba na yule mama na ndugu zangu watatu.
I went to pray for my uncle and the mother and his 3 Brothers.
Hata huyo kijana mmoja ambaye nilimwombea siku hiyo, yeye ndiye chifu hapo Garashi
Even the one boy that I prayed for that day is the chief now at Garashi.
saa hii.
Right now.
Huyo chifu wa Garashi huyo mtoto wa mjomba wangu.
The Garashi chief is my uncle's son.
Nilimwombea siku hizo,
I prayed for him during those days.
wakaja kanisani.
And they came to church.
Nikaja nikaeleza ripoti hiyo.
I came and brought this report here.
Sasa missionary alipenda sana kuinua.
So missionary really loved to uplift.
Umefanya kazi ya Mungu, ndo atainua kabisa sasa.
You've done the work of God. That's why he'll uplift you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye hakusema hapa, lakini tukienda kule kwa baraza kule, kwa kuwa amepewa ripoti niliyoifanya huko, akasema haya, mnaona kijana tu amekuja hapa juzi na amevuta watu wengi hapa Simbaya hapa, ametia ndani ya kanisa.
He never said it here. But when you are going for the seminar, now that you've been given the report that I did there, he said, you see this way, a boy has just come here recently and he has pulled so many people in Shingwaya. He has put them in church. Okay?
Kama wewe si mwalimu utapewa kuvuta watu.
Because you're a teacher, you are given to pull people.
Basi hilo neno hilo nilisikia hichi kifua changu hichi kinapanuka namna hii,
So that word, I feel like my chest is growing bigger.
nikasema kumbe hapo watu wamelala.
So people are sleeping here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hilo neno tu kusifiwa namna hiyo.
Only that word, being praised in that manner.
Kijana tu ameingia hapa juzi na amevuta tayari watu wengi, amewaingiza kanisani.
A young boy has just come here recently and he has already pulled so many people. He has made them come to church. Okay?
Kama wewe si mwalimu utapewa kuvuta watu.
If you're not a teacher, you'll be given to pull many to church.
Nilisikia kifua changu kimeingia furaha,
I felt like my chest had been filled with joy.
nikasema oh, kumbe hapo watu wamelala.
I said, okay, too many people are just sleeping here.
Ngoja sasa watajua kumekuja mtu hapa.
Okay, let them wait now. They'll know that somebody has come here.
Sasa kutoka siku hiyo, kila nikienda kanisani natafuta neno la kuja kusema.
So from that day, every time I go to church, I seek for word to come and tell missionary.
Kila nikienda kanisani natafuta neno la kuja kusema.
Every time I go to church, I look for word and bring to missionary.
Sikulipata, nikaenda nikalipata huko
I never got it until I got to the other side.
Taita, huko. Huko Taita huko.
In Taita, I got it there.
Nikaenda nikalipata huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikwambie, kama unaomba neno lolote, wewe ni mhubiri au wewe ni ndugu, Yesu ndiye aliyesema ukimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Let me tell you, if you're praying for anything, anything, you are a preacher, or maybe your brother. Jesus is the one who said, when you pray from the Father anything, he'll give you in my name.
Kama si kwa jina la Yesu, kitu kile hakifanyiki.
If it's not in the name of Jesus, that thing will never happen.
Maana Yesu hatatukuzwa.
Because Jesus won't be glorified.
Mama mmoja akaja na mtoto ana homa,
One lady came with a child attacked with fever.
kamaliza ibada nikamwombea.
After the service, I prayed for that child.
Kumbe ule mtoto siku zake zimeisha.
Yet, the days of that child had come to an end.
Akaenda akaishia hapo njiani.
Then he died on the way.
Kaja nikaelezwa jioni,
I came in the evening and told missionary here.
nikauliza ni mbali?
I was saying, is it far?
Ni mbali huko Kimoriku huko.
It's very far.
Lakini kuna wamama wanakuja kesho, muende pamoja.
But the ladies will be coming here tomorrow.
Hakukuwa na wandugu wengi wako, lakini wengi wako kazini, wengine wako Nairobi, Mombasa.
There are no brothers that time. They're there, but most of them are working in Nairobi.
Lakini wamama walikuwa wengi.
But the ladies were so many.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaja wamama wanane, mimi nikawa peke yangu, nikaenda na wao.
There came 8 ladies. I was alone. I went together with them.
Lakini huu usiku huu mimi sikulala.
But this night, I never slept.
Kale kautu kamekuja,
That an element had grown in me.
ile roho ile ya sifa ile ikaamuka.
That spirit of being praised sprang up.
Nikasema kwa nini alikufa nikiwa hapa?
And I said, why did he die when I was there?
Si kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
Is it not because of the glory of God?
ili mwana wa Adamu atukuzwe.
So that the Son of Adam may be glorified?
Nimekesha macho siku hiyo, nikitaka kulala naona furaha, naona hiyo kazi ni ndogo hiyo, naenda kuamsha na kurudi.
I've stayed. When I wanted to sleep, I feel joy. I feel like that task is very light for me. I'm just going and come back.
Asubuhi ikafika, wakaja kweli, tukaenda mpaka huko.
Then the morning came. They came fine. We went together to that place.
Sasa hawa wanaenda kuzika na mimi naenda kufufua.
Now they are going to bury, and I'm going to resurrect.
Unaona hata sisi tunaoenda tena tuko tofauti. Huyo mwalimu uko vingine na washirika na wako vingine nao.
That teacher is the other way, and the followers too are contrary.
Wiki yangu ya 7 mimi nataka miujiza tayari.
That was my 7th week. I wanted wonders to happen.
Maana kama uko hapo unasumbuliwa na hili.
Because if you are here, this thing is disturbing.
Haya mimi nilikomeshwa, haya wewe endelea wewe.
Okay, just continue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikomeshwa mapema.
Let it be stopped very early.
Lakini Mungu anajua kuokoa, hakunifanya nipotee.
But God knows how to save. He never made me perish.
Maana hilo neno lingenifanya nikakimbia nikapita moja kwa moja.
Because that word made me to go fast and went back home.
Kaenda nyumbani. Maana likijulikana itakuwaje.
Because should it be known, how will it happen?
Lakini Mungu akanifunga kabisa.
But God bound me.
Sikusikia kutishika.
I never feel like I'm being threatened.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaja mpaka hapa.
I came to this place.
Mzee wa kanisa alikuwa mzee Mnyamu
The church elder was Zemnyambu and Pastor Mwero.
na Mwero. Nikamwona mzee Mwero.
Then I met Pastor Mwero.
Tukaingia pale ofisini.
We got to the office there.
Mweleza huko yaliyofanyika huko kwamba kulikuja mtoto akafariki, lakini mamake alikuwa anakuja hapa na nyanyake, lakini babake hatujamuona.
I told him whatever happened there, that a child was brought, then he died. But the mother used to come with the grandmother, but the father never came and saw him.
Ndio tukaenda huko, kawaelembia mimi ni mhubiri wa Miracle kutoka Marekani.
That's why we went there. And I told them, a preacher from Miracle, from Marekani.
Kuna dada alikuja na mtoto jana
There's a lady who came with a child yesterday that was sick.
ambaye alikuwa mgonjwa, lakini nikamwombea na baadaye kumbe siku zake zilikuwa zimeisha.
I prayed for him. Yet his days were finished.
Yule mtoto akaondoka.
Then the child died.
Sasa kwa kuwa babake sijamuona huko, nimekuja kuuliza kama mazishi yatafanywa na pengine babake ana dini yake,
Now that I've not seen the father, I've come to ask whether the father has his own religion, so that I may know to prepare the burial,
nijue tafanya sisi mazishi au mazishi yatafanywa upande wa babake.
or maybe the burial will be conducted on his father's side.
Sasa babu yake akasema atazikwa na dini ya babake.
Now the grandfather said will be buried by his father's religion.
Nikajua basi sasa hakuna mazishi hapa.
I knew that is it. There's no burial here.
Nikamwambia anaweza kumuona?
I told, am I able to see him?
Akasema ndio.
They said yes.
Hawa hawajui chochote.
They don't know anything.
Mimi nimekuja na mawazo yangu kutoka huko.
I've come with my own thoughts.
Naona hakuna mazishi hapa.
I feel like there's no burial here.
Tena naona hilo neno ni ndogo.
And I feel that that thing is very little to me.
Unaona, kwa sababu ya kutafuta kusifiwa.
You see, because of seeking to be glorified.
Maana nilisema ikiwa wale watu nimeingiza kanisani na nikanena kwa baraza,
That means if those people have brought them to church and it was spoken in the seminar, suppose the child is resurrected now, then it will be forced on Wednesday to be made to stand in the midst of people.
je, huyu mtoto akifufuka itabidi Jumatano nisimamishe katikati ya watu, alafu missionary aseme, unaona kijana huyo alitoka Lamu juzi akaja hapa, amevuta watu Singwaya na leo amefufua kabisa.
Then missionary to say, you see the boy? He came from Lamu the other day, and he came here. He has pulled so many people in Shingwaya, and today he has resurrected one.
Je, mnaona watu wenye mwito wa Mungu?
Do you see people with the calling of God?
Alafu watu wapige makofi, wapige makofi.
Then people clap and clap and clap.
Basi hicho kitu ndio nilikuwa na mimi natafuta,
So that's what.
watu wajue kuna mtu ameingia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mko hapa mnalala, mjue yuko mtu ameingia hapa.
If you are here sleeping, you should know that someone has come here.
Kwa sababu ya ile sifa nilikuwa naitafuta,
Because of being praised, I was seeking for.
nikanyimwa hata kule kuomba.
I was denied even to pray.
Hiyo nikasaulishwa kabisa kwamba huwezi kuomba neno kwa Mungu lifanyike bila jina la Yesu.
I was made to forget all that. That you can't pray for anything from God to happen without the name of Jesus.
Hiyo kitu ikasaulishwa kabisa.
I was made to forget all that.
Nikaombea yule mtoto kama vile Yesu alivyomwombea Lazaro, akitumia mamlaka aliyopewa.
I pray for that child like Jesus prayed for Lazarus, using the authority that was given.
Ukaenda hapo ndani, nikawauliza, mnaamini kwamba Yesu alifufua wafu?
We went inside there and asked them, do you believe that Jesus resurrected the dead?
Wakanyamaza.
They kept quiet.
Sikuwaambia basi tokeni nje ninyi ambao hamwamini.
And I never told them to get out.
Hapana.
No.
Naona hata hiyo haipingi chochote.
I feel that they can't even oppose anything there.
Nawauliza, mnaamini Yesu alifufua wafu hata sasa hivi?
I am asking you, do you believe that Jesus resurrected the dead even now?
Wote wakanyamaza tena.
They kept quiet, all of them.
Lakini yule mama akasema haleluya, tunaamini.
But the lady said, hallelujah. We believe.
Yao mmoja huko kando.
One from far.
Nikasema fungeni macho,
I told them, close your eyes.
maana mimi nina kazi ambayo imenileta hapa.
Because of an assignment that has brought me here.
Sikuja kufanya mazishi hapa, nilikuja kufufua na kurudi.
No burial here. I came to resurrect and go back.
Yaani kana kwamba mimi ndimi nitakayefufua.
As if I'm the one who will make the boy resurrect.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wewe nisikize vizuri.
You listen to me very well.
Kama wewe umeingia kuhubirini na unataka kila mtu hii dunia ijue hii,
If you come to preaching and you want the whole world to know you, amen, then you should know the devil is looking for such type of a person so that he may glorify you and leave you up there and drop down, just down here.
Bwana Yesu asifiwe sana, basi ujue shetani anatafuta mtu wa namna hiyo, akutukuza alafu akuachilie hapa, uje hapa ti hapa chini hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia,
I said, Father, I thank you because you hear me.
nami nalijua ya kwamba unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya makutano haya wanaokusanyika na neno haya, ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma.
And I know that you listen to me every day. But because of this, that I assemble here, these words, so that they may know you are the one who sent me.
Mimi nilitumwa na Yesu mimi.
Was I sent by Jesus?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Yesu ndiye amenituma mimi.
Is it Jesus who sent me?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliyetumwa na Mungu ni missionary.
The one who was sent by God is missionary.
Mimi Yesu aliniona wapi akanituma?
Now where did Jesus see me and send me?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakufungua macho.
He never opened the eyes.
Maana mimi lengo langu,
Because my target, wherever Jesus Performed signs.
mahali popote Yesu alifanya ishara, Maanake kulikuwa na watu wenye mioyo migumu.
The meaning was there are people here with difficult hearts.
Sasa kwa ishara ile itawafanya waamini.
So that sign will make them believe.
Mimi sikutaka hilo.
I never wanted that.
Sikutaka watu waokoke eti kwa ishara ile.
I never wanted people to be saved because of that sign. No.
Nisifiwe mimi.
So that I may be pronounced in my name.
Hiyo ilikuwa ni kwa jina langu. Hakuna kitu kilifanyika.
There's nothing that happened.
Nikasema sasa hii ilikuwa ni Mungu mwenyewe kabisa.
I said now, this is truly God himself.
Maana kama ingekuwa ni pepo hii, ingekuwa imetoka moja kwa moja.
Because if it will be the devil,
Naanza kujifariji mwenyewe tena.
I start consoling myself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naanza kujifariji mwenyewe tena.
I start consoling myself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akaja polepole
Jesus came slowly to see me.
kuniona. Akaniambia, angalia hapa.
And he told me, look at this.
Kinachokusumbua ni hiki.
Whatever is giving you trouble is this one here.
Uliposifiwa tu, ulianza kutafuta kupata ishara ya kuja kusema.
When you are pronounced, you started seeking to perform more signs.
Kupata ishara ya kuja kusema.
The signs to bring to missionary.
Haya, angalia sasa.
Now look.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikakaa hapa,
I stayed here.
watu hawajui.
People never knew that.
Maana nimemwambia huyo mzee Mwero vile nilifanya huko, na waliposema watazika na dini yao,
Because I told Pastor Mwero what I did there. And when they say they'll bury him through their own religion, I told them it's fine.
nikamwambia ni sawa. Sisi tutakaa hapo tu kama watu wengine waliokuja mazishini.
We just stay there like any other invited people.
Ili siku lisema hivi.
So that I never say this one here.
Nikajua hiyo imepita hiyo, hakuna hawatajua.
I knew that has passed. Okay?
Kumbe Mungu alimweka hapa missionary, na kila neno utakalolifanya huko nje litakuja hapa.
Yet God put missionary here. And everything that you do outside there will just come here.
Yeye hajaweka ma CID huko.
He has never put the CIDs outside there.
Wewe fanya tu huko, lakini hilo neno kama si la Mungu litafika hapa.
You just do them outside there. But if it's not the word of God, it will come back here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nikashangaa.
So I was shocked.
Nikaja nikatumwa Mtwapa hapa.
I was sent to Mtwapa.
Nikaenda Sagala.
Then I went to Sagala too.
Nikaenda Sagala.
I went to Sagala.
Disemba ikafika.
During December now came.
January nikaenda Msumarini.
In January, I went to Msumarini.
Wiki ya pili moja kwa moja nikatumwa Kobos.
During the second week, straight away I was sent to Kobos.
Hiyo nakumbuka ilikuwa wiki ya pili ya Januari ya 85.
I remember it was the second month of February.
Nikaenda Kobos.
I went to Kobos.
Nikakaa miezi miwili.
I stayed there for 2 months, for 2 weeks.
Wiki mbili. Nikaja nikarudishwa huko wiki tatu.
Then I was taken back there for 3 weeks.
Sasa hizi wiki tatu hizi
Now these 3 weeks,
nilipokuja maneno yamejulikana.
when I came, the issues have been known.
Hata yanafanana yamefanywa sasa hivi.
In fact, it sounds like they just happened recently.
Nikaona hapa kambini hapa, kila nitakayemsalimia ni kama amechoka na mimi.
And I saw in this camp, whoever I greet, it's as if he's tired with me.
Ni kama nimekuwa naye tangu juzi.
It's as if we stayed together from the other day.
Nikitaka kumshuhudia injili iliyofanyika huko, anasema hiyo utaambia wazee.
When I want to testify to him, the gospel that has happened outside there, he tell me, you tell that to the elders.
Nifuate mtu ambaye anapenda injili sana, nimwambie, anasema utaambia wazee.
I go to someone who loves the gospel so much and tell him. He says, you'll tell the elders.
Lakini mahali ukipita kama hapa kuna neno mimi silijui tu, maana utasikia wamenena neno ambalo halieleweki,
But when you pass by somewhere, it sounds like there's something I don't know here. Because you'll hear them whispering, yet they have been known.
kumbe yamejulikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yamejulikana.
They've been known.
Bado sasa shetani anajua, tumempata huyu.
No, the devil knew we've hunted this one here.
Nikafuatwa na mhubiri mmoja na jioni,
I was followed by one preacher in the evening.
akaniketisha na akanena na mimi pole pole sana.
Then he shared with me,
Umefanya nini kule Taveta?
what have you done in Taveta?
Nikajua imejulikana.
I knew the issue had been known.
Nasikia ulifanya hivi na hivi na hukuja kusema.
I've heard that you did this and this and this, and you never said.
Nikasema ni kweli kabisa.
I said, it's very true.
Niliona aibu.
I was shameful.
Nikamweleza vile nilisema kwa mzee wa kanisa.
I shared to him the way I shared to missionary.
Akaniambia sasa hekima, ukiulizwa sema vile ulivyofanya na sababu zake.
He told me, now, the wisdom, when you're asked, say whatever you did and the reasons.
Maana hili neno hukulifanya bure, ulikuwa una lengo.
Because you never did all this in vain. You had an idea.
Sasa sema vile ulivyofanya na ile sababu iliyokufanya ukafanya.
Just say whatever you did and the reason that made you do that.
Basi hiyo kwani inafichika na iko wazi tayari.
Can that be hidden? Yet it's already frank.
Nilikuwa nataka isimamishwe Jumatano hapa,
I wanted to be made to stand here on Wednesday and be pronounced before people.
inenwe mbele za watu, watu wafurahi, watu wapige makofi.
People to be happy. People to clap.
Hata huo siku niliwaona mrefu,
I saw that day as very long to me.
kaona saa 1:30 mzee Mnyambo amefika hapa,
At 7, I saw Pastor Mnyambu here.
akaniita hapo ndani.
He called me inside there.
Mimi nikaenda na furaha tu, hata sina wasiwasi.
I went there very happy. I was not even trembling.
Akaanza kucheka kwanza,
He started laughing.
akaniambia nimekuita maana nimesikia maneno
They told me, I've called you because I've had some issues outside there.
kwamba ulienda mazishini
That you went for the burial.
na ulipofika huko Ukaona watu wanachonga sanduku,
And when you reach there, You saw people preparing the coffin.
ukaenda ukawauliza ni nini, ukaambiwa ni sanduku.
You went there and asked them, what is this? You are told this is a coffin.
Ukasema hiyo wacha,
You say that stop.
mahali nifikapo mimi hapazikwi mtu,
The place I reach, no one can be buried there.
hapazikwi mtu.
No one can be buried there.
Nikafuata wale wa kuchimba kaburi nao, hii shimo ya nini?
I went to those ones who are digging the grave. What is this for?
Nikaambiwa si ni kaburi hii.
I was told this is a grave.
Nikasema hiyo wacha,
I told them, stop it.
mahali niingiapo mimi mazishi huwa amefutwa.
Every place I enter, the burial is cancelled. Okay?
Mimi nami nikacheka kabisa.
I also laughed in me.
Sasa nikamwambia mzee, hii ni zawadi yangu.
So I told him, Mzee, okay, this is my gift.
Haya maneno mawili haya, hii ni zawadi yangu, yamesababishwa na lile nililofanya.
These two issues here, these are my gifts. They've been caused by whatever I did.
Wacha nikwambie vile nilivyofanya mimi na lengo langu, lakini ile hata haliko kabisa, lakini limeletwa na lile nililofanya.
Let me tell you how I did it and my reason too. But this one is not there at all. But it has been caused by whatever I was.
Sikuteta nalo. Kwa nini? Ni nani aliyesema hivyo?
I never argued who shared the word that you call him, let me see him here.
Muiteni hapa nije nimuone na macho. Kwani huko ulimuona na masikio? Si ulimuona na macho hivi?
You saw him with your own eyes.
Haya, hapa aje umuone na macho kivipi?
Okay, how should he come here that you see him with your own eyes?
Basi nikamweleza pale ndani pale mzee Mnyambo lengo langu la kufanya hii na sababu zake na maana yake.
So I shared to him inside the office my idea to do all that, and with all the reasons and the meaning.
Ye Mnyambo akashukuru sana,
Pastor Mnyambu was so grateful.
akasema haya.
He told me, okay.
Akaenda akaeleza mzee,
So he went and told Mzee.
hata inaonekana kwamba watu walifikiri basi huyo mtu huyo anafukuzwa kabisa aende zake.
It's as if people thought this man here will be chased away from here. Okay?
Kumbe Mungu amenitetea.
Yet God had defended me.
Hiyo kesi imeisha.
That case was finished.
Kwa kusema ile kweli, ile kesi imeisha.
For saying the truth, the case is done.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakanenwa kule kwa baraza kwa kuonywa,
They were spoken in the seminar through the way of warning.
nikazidi kuyanena mwenyewe hapo.
I continued speaking them in the office.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mzee akasema huyo ni mwanafunzi huyo.
So Mzee said, this is a student.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Huyo ni mwanafunzi huyo.
This is a disciple here.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua kunena ile kweli inatisha.
You know, saying the truth is truly scaring.
Unaona utaonekana wewe huna maana.
You feel like you'll be seen as nothing.
Unaona utaonekana wewe hata hufai kabisa.
You feel like you'll be seen as not worthy
Maana umesema kweli.
because you've said the truth.
Kumbe hiyo ukisha kusema kweli wewe umekuwa ndugu.
Yet that one, once you say the truth, you become a brother.
Na ukikanusha umekuwa shetani.
And when you oppose the truth, you become the devil.
Ndio shetani atakutia hasira kabisa.
That's when the devil will put anger in you and you'll never see light because God doesn't come there.
Tena huwezi kuona mwangaza. Maana Mungu haji hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Mungu haji hapo.
God doesn't come there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile kweli ile ndiye Mungu.
The truth is God.
Uongo ni wa shetani.
Lies is for the devil.
Shetani anakufanya uwe mwerevu, ujifanye mwerevu.
The devil is making you should be very brave and pretend to be very brave.
Na Biblia inasema huyo nyoka huyo alikuwa mwerevu tangu zamani, na akaenda kudanganya yule Hawa.
And the Bible says the serpent was very brave from initially. That's why he went to lie to Adam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anafanya kazi na kweli.
God is working and the truth.
Ukitaka kufunguka kwa neno lolote lile, mpaka useme kweli.
If you want to be set free in everything, until you say the truth.
Yesu akanifuata polepole,
And Jesus followed him very slowly.
akaniona, akaniambia kinachokufanya wewe unafanya hivi si ni hii sifa unayoitafuta.
He saw me and told me, whatever is making you to do all this is this praise that you want to be pronounced in you.
Uonekane na watu mtu bora,
To be seen by people to be very wonderful.
uonekane na watu wewe ni shujaa.
To be seen by people to be very heroic.
Hakuna mtu shujaa.
There's no one who is a hero.
Shujaa anafanywa na Mungu, lakini wewe mwenyewe binafsi ni vigumu.
A hero is made by God. But yourself, it's very difficult.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lile neno limezuiliwa, maana halikuwa kwa jina la Yesu,
That word had been stopped because it wasn't in the name of Jesus.
ilikuwa kwa jina langu mimi.
It was in my name.
Sikuwafanya vile wale waokoke
I never did that. Those people to be saved, as Jesus did.
kama Yesu alivyofanya. Mahali popote Yesu alipofanya muujiza, manake palikuwa na watu wenye mioyo migumu ya kuamini.
Everywhere Jesus performed signs. The meaning was there were people with difficult hearts to believe.
Sasa kwa sababu ya ishara hii watamwamini Bwana Yesu.
Now, because of those signs, they believed in the Lord Jesus.
Ndio maana ya ishara zinafanyika, zinafanywa mahali penye watu wenye kushindana,
That's the meaning of the sign. They are happening. They are being performed in an area where people argue.
wanashindana na ile kweli, wanadharau Mungu.
They argue with the truth. They despise God.
Sasa pale pale Mungu ndiye anajidhihirisha kwa kazi ambayo mwanadamu wa akili zake hawezi kuifanya.
Now, in that very place, God manifests himself in the work that a human being with his own understanding cannot perform.
Anajidhihirisha hapo.
He manifests himself in that area.
Na kwa ishara hii watu wataamini.
And through these signs, people will believe.
Watu wataamini.
People will believe.
Maana Yesu atatukuzwa hapo.
Because Jesus will be glorified there.
Mimi nikaomba kwa jina langu ifanyike, nije nisifiwe.
I prayed in my name. Let it happen so that I may be pronounced.
Nilivyoacha tangu siku hiyo.
I forsook them from that time.
Nafanya kazi nyingi.
I'm doing so many works.
Bwana Yesu asifiwe sana.
And God,
Mungu, lakini sina mawazo yale tena.
I don't have those thoughts anymore.
Sina mawazo yale tena.
I don't have those thoughts anymore.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sina mawazo yale tena.
I don't have those thoughts anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu anasema basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna waondoleaye tena.
Jesus says, now this way, you are sorrowful, but I'll see you again, and your hearts will be joyful, and there's no one will take away your joy.
Katika siku hiyo hamtaniuliza neno lolote.
And again in that day, you'll never ask anything from me.
Amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Verily I tell you, should you pray for anything from God, He'll give in my name.
Lakini kama unaomba kwa jina lako wewe, hilo neno halifanyiki.
But if you are praying in your name, that thing will never happen.
Bwana Yesu hatatukuzwa hapo.
Because Jesus won't be glorified there.
Na kweli ndiye Mungu, uongo ni shetani.
And the truth is God. The lies is the devil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisema ile kweli ile, kwanza utasikia hata furaha ile imeingia ndani ya moyo wako.
Once you say the truth, once you feel there's joy has come into your heart, you'll be shocked.
Unashangaa, unasikia umekuwa ndugu, unasikia kila mtu anafurahi
You feel like you've become a brother. You feel everybody is joyful because you've spoken the truth.
kwa sababu umenena kweli. Lakini kutetea uongo uonekane kwa ukweli haiwezekani.
But defending deceit should be seen that it can't happen.
Utakaa na huzuni ya kuendelea
You'll stay sorrowful the whole day.
mpaka utakapokubali kweli.
Once you accept the truth, you've transgressed, you want to become a brother, just say the truth.
Umekosea, unataka kuwa ndugu, sema kweli. Sema kile kitu ulikifanya kwa nini, lengo lako lilikuwa ni nini?
Say whatever you did. What was your idea?
Maana ukifanya bure, ulikuwa na lengo, ulifanya hivyo kwa nini?
You never did it in vain. You had a reason. Why did you do that?
Ujieleze mwenyewe.
You should express yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujieleze mwenyewe vile kwa nini ulifanya na sababu ya kule kufanya kwako.
You should express yourself why you did that and the purpose for you doing that.
Maana kuna kitu kilikusukuma ukaingia pale kwa kufanya pale.
Because there's something that pushed you and got to that action.
Sasa ile ndio dhambi.
Now that is a sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile ndio dhambi.
That is a sin.
Na ukikaa katika hiyo, basi wewe unakaa katika giza.
And should you, then you are dwelling in darkness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakaa katika giza.
You are living in darkness.
Uongo mkubwa sana.
Very great lies indeed.
Nilikuwa nikisikia watu wanasema wakati akioa ataoa mwanamke mwekundu,
I used to hear people saying, okay, marry a very white lady.
hata tafuta taa.
He won't even look for the light.
Kwani mwanamke mwekundu ana mwangaza?
Does a white lady have light?
Hao wazungu ni weupe na ndio walitengeneza hii sitima hii.
These white people are very white and the ones who came up with this light here.
Hayo huyo mwekundu atashindana na ule mweupe ambaye tena ametengeneza hiyo sitima?
Now what about that brown one? The one that has come up with the light now.
Ule si uongo mtupu ule.
Is that not a great lie?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ukitaka kupendeza Mungu, hakikisha unapendezwa na kweli.
Now, once you want to please God, make sure you are being pleased by the truth.
Unapendezwa na kweli.
You are being pleased by the truth.
Wewe utajaa mashindano, oh, wamenionea, si Bwana amenifanya hivi kwa nini?
You are filled with arguments. They have oppressed me. They've done this to me. Why?
Hawanitaki, wananitakia mabaya.
They don't want me. They wish me evil.
Basi hivyo ndio hutafunguka kabisa.
Now, that way you won't be set free at all.
Hutafunguka kabisa.
You won't be set free.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kufunguka mpaka utakapokuja katika hii kweli.
You won't be set free until you come to this truth.
Yesu alisema, Baba, uwatakase katika hii kweli, neno lako ndio kweli.
Jesus said, Father, stop them in the truth. Your word is the truth.
Sasa unatakasika kwa kweli,
Now you are being sanctified because of the truth.
na kweli ni neno la Mungu.
And the truth is the word of God.
Alisema watakase kwa hii kweli, neno lako ndio kweli.
It doesn't say you sanctify them in the truth. Your word is truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka uongo unataka shetani.
If you want lies, you are wishing for the devil.
Ukitaka kweli unataka Mungu.
If you want the truth, you want God.
Usijitetee.
You should not defend yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usijitetee, hutafaulu kitu.
You should not defend yourself. You never succeed.
Kujitetea, unataka uonekane mzuri, unafaa.
Defending yourself, you want to be seen good. You are so worthy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu unaona hii itaharibu heshima yako,
It's because you see this will spoil your honor.
hii itaharibu heshima yako.
This will spoil your honor.
Lakini ile heshima ya Mungu ile ni wazi.
But the honor of God is so open.
Kule kusema wazi, kusema ile kweli, ndio unapata heshima kwa Mungu.
Saying frankly, saying the truth. That's when you get the honor from God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapata heshima kwa Mungu mpaka useme ile neno na sababu zake.
You get the honor from God. Once you say this word, with the reasons.
Ulikuwa unafanya hivi, lengo lako ni nini?
You are doing this way. What was your idea?
Ulitaka viweje?
What did you want to happen?
Vikisha kufanyika viweje?
Once they happen, what should it happen next?
Soma tena baba.
Read again the same verse, please.
Yesu akaniona.
Jesus saw me.
Tangu siku hiyo mimi sikujaribu tena
From that day, I never tried it again.
kufanya mizaha kama hiyo.
Joking.
Tusomee hapo mahali.
Read for that verse.
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Soma.
And ye now therefore have sorrow, but I will see you again, and your heart shall rejoice, and your joy no man taketh from you. And in that day ye shall ask me nothing. Verily, verily, I say unto you, whatsoever ye ask the Father in my name, he will give it to you.
Hilo haliondoki.
That can't depart.
Anasema basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna waondoleaye tena.
He says, this way you are sorrowful, but I'll see you again, and your hearts will be joyful, and your joy, no one will take it away.
Katika siku ile hamtaniuliza neno lolote.
And again in that day, you'll never ask anything from me.
Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Verily, verily, I tell you, should you ask from the Father everything, he'll give you in my name.
Hiyo haliondoki.
That can't go away.
Kama ni kwa jina lako wewe, usitazamie kupata kitu kile.
If it is in your name, never expect to get anything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hiyo unaifanya, lakini kwa jina lako utukuze wewe,
If you are doing all that, but in your name, you to be glorified,
usitazamie kitu pale.
don't expect anything out of that place.
Usitazamie.
Never expect anything.
Usitazamie.
Never expect anything.
Hutakiona.
You'll never see it.
Maana Yesu hatapewa utukufu.
Because Jesus won't be given the glory.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu hatapewa utukufu.
Jesus won't be given the glory.
Musa alitembea na wana wa Israeli, wakafika jangwani, wakalia kiu.
Moses walked together with the Israelites, and they went to the wilderness. They cried because of thirsty.
Mungu akamwambia Musa, ende ukawape maji watu hawa katika mwamba ule pale.
And God told Moses, go and give these people water in that rock.
Akawaita wale makusanyiko,
He called the congregation and told them, you rebels,
akawaambia, enyi waasi, je, mnataka mimi na Haruni
do you want I with Aaron
wape maji katika jiwe hili?
to give you water from this stone?
Akapiga maji ya kutoka.
Then he hit, but the water never came out.
Maana si Mungu, yeye na Haruni.
Because it wasn't God. It was him with Aaron.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliwaambia, enyi waasi, je, mnataka tuwape maji mimi na Haruni katika mwamba huu?
He told them, you rebels, do you want us two to give you water? I'm Aaron. From this rock.
Akapiga ile fimbo, maji hayakutoka.
He hit with a stick. The water never came out.
Akapiga mara ya pili, ndio maji yakatoka.
Then he hit it for the second time. That's when the water came out.
Mungu akamwambia, kwa jambo hili sasa,
Then God told him, through this matter,
nilisema utawavukisha wana wa Israeli waingie nchi ya Kanaani iliyojaa maziwa na asali, lakini kwa hilo ulilofanya,
I told you, you'll make them cross the Israelites so that they may get to Canaan, which is full of butter. But you're doing all this, provided that you've not glorified me in the congregation of the Israelites.
kwa kuwa hukunitukuza katikati ya mkutano wa Israeli, basi sasa mtie mafuta Joshua.
Now then, you give oil to Joshua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndiye atakayewaingiza katika nchi ya Kanaani.
Him is the one will get you to Canaan, and you should go down to the valleys and die there.
Alafu wewe teremka kule mabondeni ukafe huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema nitafanya.
He said, I'll do that.
Akamuita Joshua, akachukua ile nguo yake.
He called Joshua. He took the garment, and Joshua knelt down.
Joshua akapiga magoti, akamfunika yeye.
He covered him.
Akachukua ile fimbo yake akampa Joshua, akamwekea mkono.
Then he took the rod and gave it to Joshua and gave him everything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akiwa mkewe yuko hapo, watoto wake wawili wako hapo.
When the wife was there, and the two kids were also there, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na Joshua ndiye anawekewa mkono hapo.
And together, Joshua was being laid hand.
Sasa yule mama akamuuliza, sasa wewe unaenda, mimi nitafanyaje?
Now the mother asked him, now you're going away. What will I do?
Akasema Bwana ameniita.
He said, the Lord has called me.
Hilo.
Only that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana ameniita.
The Lord has called me, and he knows you're my wife.
Na yeye anajua wewe ni mke wangu. Na ameniita hivyo hivyo.
And he has called me in the same way.
Alimuuliza, sasa wewe unaenda, alafu mimi nitafanyaje?
He asked, where are you going? And what will I do there?
Akaambiwa Mungu ameniita.
She was told, God has called me.
Na alipomaliza aliwapungia mikono na yeye akaenda akafa huko.
And when he finished, he waved them and went down to the valley and died there.
Hakufanywa mazishi hata na watu wawili.
There's no battle that was conducted.
Musa hakufanywa mazishi na mtu. Mtu aliyefanya kazi kubwa kama ile.
Moses was not conducted.
One who did very great works.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu hakuna mtu aliyepanga mazishi yake.
And again, there's no one who planned up for his...
Mungu mwenyewe alisema, teremka huko mabondeni ukafe huko.
God himself said, go down to the valleys and die there.
Yule shetani akaenda mpaka hapo.
Then the devil went there.
Akaona Musa ndiye huyu.
Okay, he saw Moses there.
Akasema ijapokuwa ameongoza watu huyu, lakini haki kumfanya aishi.
He said, though he has guided people, but it was not right for him to live.
Akafanya kona Mikaeli yuko hapo.
He saw Micah there.
Akamuuliza, unafanya nini mbele ya mwili wa Musa?
He asked him, what are you doing here?
Na kuuliza shetani, unafanya nini mbele za mwili wa Musa?
I'm asking you, the devil, what are you doing before the man of God?
Mimi sitakwambia lolote.
I'll never tell you anything.
Lakini Mungu alichagua Israeli na kukemea.
But God chose Israel and rebuked you.
Huyo shetani hakujulikana alienda na wapi.
It was never known where that devil went away.
Vile alivyotoka hapo kwa mwili wa Musa haikujulikana.
The way it departed from that place, it was not known.
Akaacha mwili wa Musa pale pale.
Then he left the body of Moses right there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, Musa amefanya kazi ngapi? Ni nani aliona Mungu na macho yake kama Musa?
Moses has done a lot. The one who saw God with his own eyes, like Moses.
Ona neno dogo lile likamfanya asiingie Kanaani.
Look at such a minor thing has made him not to get to Canaan.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lile neno dogo lile.
Very minor thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wanalia kiu, wanalia kiu.
People are crying because of thirst. They are crying because of thirst.
Mungu akamwambia, enda kawape maji katika ule mwamba ule.
And God told him, go and give them water from that rock.
Akawaita wale wa Israeli.
He called the Israelites.
Bwana, ni makutano makubwa.
It was a very big congregation.
Akawaambia, enyi waasi, je, mnataka mimi na Haruni tuwape maji katika mwamba huu?
He told them, you rebels, do you want me and Aaron to give you the water from that rock?
Akapiga fimbo.
Then he hit the rock.
Si kuna kitu.
At first, no water. Nothing came out.
Bwana Musa na Haruni hawezi kufanya muujiza.
Because Moses and Aaron could not perform the signs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa ni wanadamu.
These are human beings.
Akapiga mara ya pili, ndio maji yakatokea.
Then they hit it on the second time. That's when the water came out.
Akaambiwa, kwa sababu hii sasa
He was told, because of this,
nilisema utawapeleka watu hawa nchi ya Kanaani iliyojaa maziwa na asali, lakini kwa neno hilo ulilofanya, kwa kuwa hukunitukuza katikati ya mkutano wa Israeli,
I told you, take these people to Canaan that is filled with milk and honey. But because of whatever you've done, because you never glorified me in the congregation of the Israelites, now
basi pake mafuta Joshua,
anoint Joshua.
alafu wewe teremka huko mabondeni ukafe huko.
And you go down to the valleys and die there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamuita Joshua, akapiga magoti, akatoa ile nguo yake akamvika, akachukua fimbo yake akampa, akamwekea mkono,
He called Joshua. He knelt down. Then he took his garment and covered him. He took his rod and gave him. Then he laid his hand on him.
baadaye akafungia mkono.
Later, he waved them.
Mkewe alimwambia, sasa unaenda, mimi nifanyeje?
The wife told him, now you are going. What should I do?
Akasema, Bwana ameniita.
He said, the Lord has called me.
Hilo ndio jibu alimpa mkewe.
That is the answer he gave to his wife.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akaenda akafanya kama Mungu alivyosema.
I just go and do exactly what God told you.
Haleluya. Na Joshua saa hiyo hiyo akaanza kuvukisha watu.
Hallelujah. And Joshua that very time started making people cross.
Musa alitumia fimbo kwa kupasua bahari, na Joshua akatumia miguu ya makuhani
Moses used the rod to separate the water. And Joshua used the feet of the high priests to dry the river.
kwa kukausha ile Jordan. Wakabeba lile sanduku la agano,
They took the box of the covenant and then they went fast.
alafu wakatangulia wao. Kila wakikanyaga yale maji yanaganda, kila wakikanyaga yale maji yanaganda, mpaka wakavuka, na ule mkutano wote ukapita hapo.
Every time they step, the water is freezing. The water is freezing until they crossed. And we all that group crossed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu yule alifanya ishara ile ya kwanza kwa Joshua, tena ndiye Mungu yule aliyekausha bahari,
And the same God who performed all those things through Joshua is the same God who dried the sea,
aliyefanya barabara kwa bahari kubwa.
who made a way in the sea.
Na Joshua siku moja katika Mungu yule yule akaamuru jua lisimame
And Joshua, one day, in the same God, he commanded the sun to stop.
lisiende popote mchana mzima, na likasimama.
It should not move the whole day. And he stood there
Maana Mungu anamsikia.
because God was listening to him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona tangu zamani alikuwa mara amepigana kale hapa,
Why from initially, at times they are fighting,
ana hasira nyingi, lakini hakufanya muujiza
he was so much angered, but he never performed any sign.
mpaka siku ile alipowekewa mkono, akavikwa ile vazi, akapewa na ile fimbo, ndio ishara zikafuatana na yeye.
Until that day when he was laid hands and given the garment and given the rod, that's when the signs followed him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ishara zikafuatana na yeye.
The signs followed him.
Kwa hivyo hakuna ishara inaweza kufanyika bila Mungu.
So there's no sign that can happen without God.
Hapo usidanganyike hapo.
Don't lie yourself.
Bila Mungu hakuna ishara inaweza kufanyika wakati wowote ule.
Without God, there's no sign will be performed there. Anytime.
Yesu anasema ijapokuwa unahuzunika, atawaona tena.
Jesus says, though you're sorrowful, he'll see you again.
Kile kiburi changu kile, Yesu akaja polepole akaniona, akaniambia, unaona hapa, wewe unataka kutambulikana dunia mzima, wewe mwenyewe, bila mimi hakuna kitu.
My pride. Jesus came slowly and saw me and told me, you see this area here? You want to be pronounced. The whole world. Yourself. Without me, there's nothing will happen there.
Nikaja polepole mimi mwenyewe, nikataka mzee wa kanisa.
He came slowly. I came slowly and met the church elder.
Kaambia sasa mimi ni mgeni mwenyewe, haya ninayoanza ni yapi haya?
I don't know, very strange here. Whatever I'm starting here, where do they come from?
Ile safari ya Kanaani itafika kweli?
Will I reach to Canaan truly?
Nikafundisha upya, nikafundisha upya, nikafundisha upya.
I was taught afresh. I was taught afresh. I was taught afresh.
Basi nikarudi chini, nikaachana na mambo ya kutafuta makubwa.
Now I came down and forsook the affairs of looking for big things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona hata umejikwaa, maana shetani ndiye afanyaye mtu akafanya ubaya.
You see yourself stumbling because it's the devil that makes you to do evil.
Wewe usitete, usitete.
Don't argue. Don't argue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usitete.
Don't argue because the Bible says in Psalms, whoever been oppressed should not relax.
Bwana Biblia inasema katika Zaburi, aliyeonewa asirejee huku ametiwa haya, ametiwa aibu,
This side he has been made to be shameful.
bali mnyonge na muhitaji, na walisifu jina la Bwana.
But the wicked, I need him so that they may praise the name of the Lord.
Kule kusema kweli ni kusifu jina la Bwana.
Saying the truth is praising the name of the Lord.
Kwa kuwa unasifu jina la Bwana,
Now that you're praising the name of the Lord, the signs will be seen there.
ishara zitaonekana hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ndiye awezaye kufanya mtu afanye ishara.
It's God who can make someone to perform the signs.
Huyo Joshua huyo alikuwa shujaa sana, lakini hakuna siku alifanya ishara.
Joshua was so courageous, but there's no day he performed any sign.
Ishara ya Mungu hakuna siku hata moja, mpaka siku ile Mungu alisema.
The sign of God, there's no day until the day God commanded.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka ile siku Mungu alisema, akimwambia Musa, sasa kwa hili ulilofanya sasa mtie mafuta Joshua, yeye ndiye atakayewavukisha wana wa Israeli waingie nchi ya Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali.
Until the day God said and told Moses, now because of whatever you've done, anoint Joshua. Him is the one who will make them cross, the Israelites, so they may get to Canaan, the land that is full of milk and honey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nchi iliyojaa maziwa na asali, yeye ndiye atakayewapeleka huko.
The land that is full of milk and honey is the one who will take them there.
Alafu wewe teremka huko mabondeni
And again you go down the valleys and die there.
ukafe huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Na Musa akafanya hivyo hivyo, maana hilo ni agizo limetoka kwa Mungu.
And once Moses did that, because that was an instruction from God, a very great person like that, he has done so many signs.
Mtu mkubwa kama yule amefanya ishara za kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alifanya ishara za kila aina, lakini mazishi yake yamekuwaje?
He performed very many signs. But how was his burial?
Kuna mtu alimzika Musa, na hiyo Mungu ndiye alitaka, na hakuna mtu wa kupinga.
There's no one who buried Moses. And it's God who wanted all that. And there's no one who can oppose that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu wa kupinga, maana hilo alikumpoteza Musa
There's no one that can oppose, because that one never made Moses perish.
hata kidogo.
No.
Musa yuko kwa Mungu.
He's in God.
Haleluya. Hilo alikumpoteza Musa.
Hallelujah. That one never made Moses perish.
Mungu ndiye ametaka mwisho wake uwe hivyo.
It's God who has wanted his end to be that way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alitaka mwisho wake uwe hivyo.
He wanted his end to be that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusome kitabu cha Mathayo mlango wa 9
Let's read from the book of Matthew, Matthew 9,
27
Matthew 9:27,
mpaka 31.
Matthew 9:27 to 31.
Mathayo mlango wa 9,
Matthew 9,
soma
read
27 mpaka 31.
from 27 to 31.
Somee hapo mahali.
Read for us that place, please.
Somee.
Read for us.
Yesu alipokuwa akitoka, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu, akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue.
Soma.
And when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying and saying, Thou Son of David, have mercy on us. And when he was come into the house, the blind men came to him, and Jesus said unto them, Believe ye that I am able to do this? They said unto him, Yea, Lord. Then touched he their eyes, saying, According to your faith be it unto you. And their eyes were opened, and Jesus straightly charged them, saying, See that no man know it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kinasema alipokuwa akipita, vipofu wawili walimwendea wakamwambia, Bwana, mwana wa Daudi, turehemu.
It says when he was passing, two blind men came unto him and told him, Lord, Son of David, have mercy on us.
Akawauliza, kwani ninyi mnaamini kwamba mimi naweza kufanya haya?
He asked them, Do you believe that I'm able to do this?
Wakasema, naam Bwana.
They said, Yes, Lord.
Akawagusa macho yao akawaambia, kwa kadiri ya imani yenu upate.
He touched their eyes and told them, according to faith, receive.
Ndio macho yao yakafunguka.
That's why they recovered their sight.
Kisha yeye mwenyewe akawaagiza, angalieni hata mtu mmoja asijue jambo hili.
And again he told them, Look, lest no one should know this matter.
Haya, hilo linafichika vipi?
Now, how can that be hidden?
Wewe umekuwa kipofu, kila mtu anakuona.
You've been blind. Everybody has been seeing you.
Kila mtu anakuona umeshikiliwa mtu.
Everyone has been seeing you touching.
Unatembea na mtu.
You are walking with a stick.
Leo wakuona unaangalia hivi.
Today, let them see you seeing.
Hata usiposema wao watakuuliza.
Even if you don't say, they'll ask you.
Maana macho haikuwa hivi.
Because these eyes were not this way.
Akamwambia, msiambie mtu yoyote.
He told them, should not share this to anyone.
Nyamazeni kabisa.
Just keep quiet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Watanyamaza vipi?
How will they keep quiet?
Hata wakanyamaza wataulizwa na watu.
Even if they keep quiet, people ask them, because they've been blind for years.
Maana macho yalikuwa kipofu miaka. Leo imekuwaje?
Now, what is happening?
Wanaona waziwazi.
They are seeing openly.
Wakashindwa.
They were defeated.
Yesu kweli ametuambia, lakini tutalifichaje jambo hili?
Jesus truly has told us, but how can we hide such a matter?
Wakaenda wakatangaza nchi yote kwamba Yesu ndiye aliwaponya.
They went out and spread to the whole land. It's Jesus who healed them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wakazidi kushangaa na maneno ya Bwana Yesu.
People continue being amazed by the word of the Lord Jesus.
Lile Yesu alikuwa anaeleza watu wajua ile imani ifanyayo kazi
The word, whatever Jesus was telling people, so that they may know the faith that is working is the one that you have in this person.
ni ile ulionayo wewe ndani ya huyu mtu. Wewe unaenda kwa mhubiri, unaamini Mungu anamsikia huyo mhubiri,
You are going to the preacher. Do you believe that God hears him?
huyo unayemwendea, unaamini Mungu anamsikia?
The one you are going towards him. Do you believe that God hears?
Maana ile imani yako kwa huyu mtu ndiye itakayofanya kazi.
Because your faith in this man is the one that will work.
Vile unavyomwamini, unaamini mimi siwezi, lakini huyu anaweza.
The way you believe in him, do you believe I'm not able, but God is able.
Ndio yule mzee aliyefiwa na mwanawe akamwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, mwanangu sasa hivi amefariki, lakini njoo uweke mkono juu yake
That's why that old man whose son died, then he went to Jesus and told him, Master, my child right now has died, but come and lay your hand upon him and he'll resurrect truly.
naye atafufuka. Hata kusema kitu, akaandamana naye.
He never said anything else. He went together with him.
Akafika kule nyumbani, watu wanalia, akamwambia nyamazeni, kwa kuwa mtoto hakufa, amelala tu.
Reaching there, people are crying. He told him, keep quiet. Now that because the child has not done, he's just sleeping.
Wakacheka kwa neno hilo.
They laughed.
Lakini kweli walipotolewa nje,
But truly, once they were told to get out,
akamshika mkono ule kijana na kijana akaamka
he held his hand and the boy woke up,
kama alivyosema. Maana ni imani ya baba yake hiyo.
as he said. Because it is the faith of the father.
Imani ya babake ilikuwa inaamini ni kweli amekufa, lakini Yesu akifika hapa akiweka mkono wake juu yake, mtoto atafufuka.
His father's faith believed. Truly has died, but should Jesus reach here and lay his hand here, the boy will resurrect.
Sasa ile imani yako ndiyo inayofanya kazi.
Now your faith is the one that is working.
Unamwaminije yule mtu unayemwendea?
How do you believe in that man? That you are going towards him.
Hata unaenda kwa mhubiri, unaamini utapata kitu hapo?
You are going to the preacher. Do you believe that you'll get something out of him?
Wewe unamwendea kisha unashaka na yeye, usiende, maana utapata kitu
You are going to him, and again you are doubtful. You should not go there because you won't get anything out of him.
mpaka uone hakika kwamba huyu akiniombea nitapata kile nataka.
Once you need to be certain that this one here, once he prays for me, I'll get what I desire.
Sasa ile hakika yako ndio itafanya ile kazi.
Now your certainty is what will perform the work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Ndio pastor anatufundisha kila siku hapa.
That's why the preacher is telling you every day here.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani ifanyayo kazi ni ile iliyo ndani yako wewe, kwa huyu mtu, kwa huyu Yesu.
The faith that works is the one that is in you, in this man, in Jesus.
Hizo ishara zote alizozifanya
All these signs that he performed,
hazikutoshi kuamini.
are they not enough for you to believe?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule Lazaro alikaa siku 4, wakati huo nyama zinaanza kuachilia.
Lazarus stayed for 4 days. During that day, the flesh was separating from the bones.
Hata alipowaambia wale dada zake, umemweka wapi?
When he told them, the sisters, where have you kept him?
Walisema, mwalimu, leo ni siku ya 4 ananuka.
They said, what? Master, today, this is the fourth day, he's stinking.
Akawaambia, mimi sikuwaambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
He told them, I never told you, once you believe, you'll see the glory of God.
Ndio wakaenda wakaondoa lile jiwe.
That's when they went and removed the stone.
Na kweli hata hapo aliko ameanza kupanda juu.
He was there. In fact, he was swelling.
Na akaitwa, kaamuka akatoka nje.
And he was called. He woke up and got out of the grave.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana walimwambia mwalimu, kama ungelikuwa hapa ndugu yetu asingelikufa.
Because they believe in the master. If you were here, our man could not have died.
Lakini tunajua ya kwamba lolote utakamuomba Baba,
But we know that whatever you pray from the Father, He'll truly answer.
hilo atalifanya. Tunaona wanaamini, waliona kweli amekufa, lakini wanaamini lolote atakaliomba kwa Mungu, Mungu atampa.
That way they believe. They saw him dying, but they believe whatever he'll pray from God, God will give him.
Akamwambia ndugu yenu atafufuka.
And he told him, your brother will rise.
Wakasema tunajua ya kwamba atafufuka siku ya hukumu.
They said, we know that you'll rise during the day of judgment.
Akaambiwa mimi ndimi huyo ufufuo na uzima.
He also am the resurrection and the life.
Kila aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi tena,
Whoever believes in me, after dying, will be living more.
na kila aniishie na kuniamini hata kufa milele.
And whoever and believes in me will never die forever.
Je, unalisadiki hilo?
Do you trust in that?
Wakasema naam Bwana.
They said, yeah, Lord.
Unaona hilo neno hilo,
You see that word, the faith,
imani Yesu aliiweka wazi
Jesus put it very frank that it can work in you.
vile inavyoweza kufanya kazi na wewe, vile inavyoweza kufanya kazi na wewe, aliiweka wazi.
The way it can work with you. He put it very openly.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliiweka wazi kwamba ile imani ifanyayo kazi ni ile iliyo ndani yako juu ya huyu mtu.
He put it very openly. So the faith that works is the one that is in you upon this man.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani inayofanya kazi ni ile iliyo ndani yako wewe juu ya huyu mtu.
The faith that works is the one in you inside this person.
Yesu kweli ni mwana wa Mungu, hakuponye kwa hilo,
Is truly Jesus, is the Son of God. He doesn't heal you because of that.
hakuponye kwa hilo.
He doesn't heal you because of that.
Unaamini anaweza kufanya hilo?
Do you believe that he's able to do this?
Sasa ile imani yako vile inavyoamini ndivyo itakavyofanya hivyo.
Now your faith, the way you believe, is what will work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo usitembee huku umeshika Biblia, umeshika Biblia, lakini unataka watu wajue wewe ni nani.
So you should not walk holding the Bible. You are holding the Bible. But you want people to know who you are.
Ni kana kwamba hiyo kazi unaifanya wewe.
It's as if you are the one doing that work.
Alipingwa yule Musa yule ili watu wajue.
Moses was supposed for people to know.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wajue kumbe si Musa afanyaye.
People to know it's no longer Moses, because he reached a point, whatever he says happens, whatever happens,
Maana alifika mahali kile atakachosema kinafanyika saa hiyo, kile atakachosema kinafanyika saa hiyo, kile atakachosema kinafanyika saa hiyo.
whatever he says happens instantly.
Watu wakalia sasa, wako jangwani, wana kiu, maji hakuna.
People cried. They were in the wilderness. They are thirsty. There's no water.
Mungu akamwambia enda kwa ule mwamba na upige,
God told him, go to that rock, hit it,
maji yatatoka pale.
and the water will come out of that rock.
Akaita ule mkutano,
Then he called the congregation.
hebu kusanyikeni
Come together,
enyi waasi,
you rebels.
je, mnataka mimi na Haruni
Do you want I and Aaron to give you water from this rock?
tuwape maji katika mwamba huu? Akaenda akapiga huyo Musa mwenyewe,
Moses himself went there and hit the rock.
mwamba ukanyamaza zi.
The rock was just quiet.
Akapiga mara ya pili, ndio maji yalitoka hapo.
He tried for the second time. That's when the water came out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maji yakatoka hapo.
The water came out.
Mungu akamwambia, kwa sababu hii sasa, kwa kuwa wewe hukunitukuza katikati ya mkutano wa Israeli,
God told him, now that, provided you never glorified me in the midst of the Israelites, because of this issue, anoint Joshua.
basi kwa neno hili mtie mafuta Joshua, yeye ndiye atakayewaingiza watu katika nchi ya Kanaani.
Him is the one who will get them to Canaan.
Alafu wewe teremuka kule mabondeni kafe huko.
And again you go down to the valleys and die there.
Akamuita Joshua, akapiga magoti, akachukua ile vazi lake akamvika, akachukua fimbo yake akampatia,
He called Joshua. He knelt down. He took his garment and covered him. He took the rod and gave him.
alafu akamwekea mkono.
Then he laid his hand on him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zile nguvu alizokuwa nazo huyo Musa zikaletwa na Mungu kwa huyu,
The power that Moses had were brought by God to Joshua.
alafu akawapungia mkono.
And then he waved them.
Mkewe akamuuliza, sasa wewe unaenda, alafu mimi nifanyeje?
His wife asked him, this way you are going away. What should I do then?
Akamwambia Bwana ameniita.
He told the Lord has called me.
Hakuongeza neno lingine.
He never added anything else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaenda kama Bwana alivyomuita.
He went away as the Lord called him.
Na Joshua saa hiyo hiyo akaanza kufanya kazi mara moja.
And Joshua, that very hour, started working.
Maana si yeye, ni Mungu ndani yake.
Because it's not him. It's God in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu ndani yake.
It's God in him.
Kwa hivyo kumbe ile imani iliyo ndani ya mtu
So the faith that is inside somebody is the one that works.
ndiyo inayofanya kazi. Imani yako kwa yule mtu, hata kama ni mhubiri, unamwamini Mungu anamsikia, basi kile utakacho kitaonekana.
Your faith in somebody, even it's a preacher, you believe God is hearing him. So whatever you want will be seen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitaonekana.
Will be seen.
Imani ya kuwa na hakika, mtu kuwa na hakika.
The faith of being certain. Somebody being certain.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu kuwa na hakika.
One being certain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwa na hakika.
Being certain.
Kuwa na hakika.
Being certain.
Imani ni kuwa na hakika
Faith is being certain
ya mambo yasiyoonekana.
with things that are not visible.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya mambo yasiyoonekana.
With things that are not physical.
Haleluya.
Hallelujah.
Waibrania 11
Hebrews 11.
1. Waibrania 11:1.
Hebrews 11:1.
Tusomee.
Read for us.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Anasema imani
He says, faith
ni bayana ya mambo yanayotarajiwa, si mambo yanaonekana.
is the substance of things hoped for, not things that are physical.
Ni mambo yasiyoonekana, ni bayana ya mambo yanayotarajiwa.
These are things that are not physical. It's the substance of things that are hoped for.
Ukiona kile kitu lakini unaamini kinaweza kufanyika.
You don't see anything, but you believe it can happen.
Sasa unaweza kukosa kitu cha rahisi
So you can miss something very easily because you don't believe.
kwa sababu huamini, huna hakika.
You're not sure.
Imani lazima uwe na hakika.
Faith means you must be very sure.
Imani lazima uwe na hakika.
Faith means you must be very sure.
Maana Mungu ndiye aliyesema tena katika Waebrania huyo, pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Because it's God who said again in Hebrews, without faith, it's impossible to please him.
Kwa kuwa kila mwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko
Because anyone who wants God must believe that he is there
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
and he rewards those who seek him.
Sasa imani kuwa na hakika.
Now faith is being certain.
Haya yote ile yawe yako
All this to become yours, you must be very sure.
mpaka uwe na hakika. Ukiwa na hakika,
Once you're certain,
Mungu anataka useme kweli,
God wants you to say the truth.
kutakasika ni kazi yako.
To be sanctified is not your assignment.
Ukiwa na hakika, unaamini Mungu anaweza kufanya hili,
If you are sure, you believe God will perform this.
haya imani hiyo sasa ndiyo itakayofanya kazi maishani mwako.
Now that faith is the one that will work in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaweza kukaa kanisani muda mrefu, una maswali mengi, kumbe huna hakika,
Now you can live in church for a very long time with so many questions, yet you're not sure.
umekosa kuwa na hakika.
You've lacked being sure.
Na hili ni neno utaliombea kabisa.
Because now we'll pray for this word here.
Yeye pastor anatumiwa na Mungu kufanya hili neno lieleweke wazi wazi,
The preacher is being used by God to do this word to be understood openly.
mtu akose mwenyewe.
One to miss on his own.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka uwe na hakika kwamba hili neno linaweza kufanyika, linaweza kufanyika.
You should be very sure that this word can happen. It's possible.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
I ask you to bow down our heads.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
I ask you to bow down our heads.
Umekaa kanisani siku nyingi kweli, lakini je, una hakika kwamba hili linawezekana?
You've stayed in church for many days, but truly, are you sure that this is possible?
Una hakika kwamba hili linaweza kufanyika?
Are you sure that this is able to be done?
Chochote unachokihitaji, chochote unachokihitaji kinawezekana kufanyika kwa imani, kwa kuwa na hakika.
Whatever you want, whatever you want, it's possible to be done by faith, by being sure.
Ukiwa na hakika, Mungu alimtoa mwanawe afe kwa ajili yako upate msamaha wa dhambi,
If you are certain, God gave his only son to die because of your sake, so that you may get the forgiveness of sin.
hilo litafanyika kwako.
That will happen to you.
Mungu atakupa imani hiyo, kuwa na hakika.
God will give you that faith, being certain.
Atakuumbia kuwa na hakika, atakuumbia kuwa na hakika.
He'll create in you, being certain. He'll create in you, being sure.
Hivyo tulivyofunga macho, naomba tuinamishe vichwa vyetu hivyo hivyo.
That way you have closed our eyes. I ask you to bow down our head.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru kwa sababu Bwana ni mapenzi yako, umenena nasi Bwana, maana unatupenda. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa sababu ya kuona sisi tuna upungufu wa kuwa na hakika, na hivi sasa twaenda magotini Bwana. Kamjalie kila mmoja moyo wa kuwa na hakika, kamjalie kila mmoja moyo wa kuwa na hakika, imani iliyo kamilifu Bwana, kuwa na hakika. Baba, ninakushukuru kwa sababu naamini waenda kujalia kila mmoja Bwana kule kuwa na hakika. Jina lako litukuzwe. Ndugu zangu wapendwa, kila mmoja wetu twendeni magotini na tukamulilie Mungu wa mwanzilishi atuumbie imani kamili, Kuwa na hakika, atuumbie imani kamili.
Dear beloved brothers and sisters, everyone, let's go on knees and cry to God of the founder to create in us A perfect faith. Being certain. Let him create in us perfect faith.
Kuwa na hakika, atuumbie imani kamili.
Being certain. Let him create in us perfect faith.
Kuwa na hakika, na Mungu wa mwanzilishi yuko tayari, ataumbia kila mmoja.
And God of the founder is ready. He'll create in everybody.
Tuombe kwa jina la Bwana, tuombe kwa jina la Bwana.
Let's pray in the name of the Lord. Let's pray in the name of the Lord.
Mulilie Mungu kwa nguvu zako zote, mulilie Mungu kwa nguvu zako zote, mulilie Mungu kwa nguvu zako zote.
Cry to God with all your effort. Cry to God with all your effort.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu uliona Bwana, ni kweli hatuna ile hakika Bwana, hatuna ile hakika Bwana, hatuna ile hakika Bwana. Ndio maana unamtumia mnenaji wako kila siku kutuumbia Bwana, kutuumbia Bwana Yesu, kutuumbia Bwana Yesu, kutuumbia Bwana Yesu moyo wa kuwa na hakika. Bwana tuajalie, Bwana tuajalie, Bwana tuajalie Bwana, Bwana tuajalie Bwana, Bwana tuajalie Bwana, Bwana tuajalie Bwana kuwa na hakika. Tuajalie kuwa na hakika, tuajalie kuwa na hakika, tuajalie kuwa na hakika. Tuumbie Bwana imani kamili Bwana, tuumbie imani kamili Bwana, Bwana tuumbie imani kamili Bwana, Bwana tuumbie imani kamili Bwana, tuumbie kuwa na hakika Bwana, tuumbie kuwa na hakika Bwana. Tuajalie Mungu wa huruma, tuajalie Mungu wa huruma, tuajalie Mungu wa huruma, tuajalie Mungu wa huruma, tuajalie Bwana Yesu kuwa na hakika Bwana Yesu, kuwa na hakika Mwana wa Mungu, kuwa na hakika Kristo Bwana, kuwa na hakika Mungu wa mwanzilishi. Ukatuajalie Kristo Bwana, ukatuajalie Mungu wa huruma, ukatuajalie Bwana Yesu moyo wa kuwa na hakika Bwana, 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 moyo wa kuwa na hakika Bwana. Tuajalie Mwana wa Mungu, tuajalie Kristo Bwana, tuajalie Kristo Bwana, tuajalie Mwana wa Mungu. Tusaidie Bwana kule kuwa na hakika, tusaidie Bwana kule kuwa na hakika, tusaidie Bwana kule kuwa na hakika, tusaidie Bwana Yesu kule kuwa na hakika, tusaidie Mungu wa mwanzilishi, tusaidie Bwana Yesu, tusaidie Bwana Yesu, tusaidie Bwana Yesu kule kuwa na hakika Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, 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 ninakushukuru Bwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Kristo Bwana, asante Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu, asante Kristo Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Mwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante Bwana. Amen. Asante.
Amen.
Amen.
Amini Mungu amekuumbia kama ulivyolia, kama ulivyodai, kule kuwa na hakika.
Believe God has created in you as you cried to him, as you demanded from him, being certain.
Imani ni kuwa na hakika
Faith is being certain of things hoped for.
ya mambo yatarajiwayo, ni bayana
It's a substance of things hoped for,
ya mambo yanayotarajiwa, si mambo yanayoonekana.
not things that are physical.
Na kutokuwa na hakika
And lacking assurance stops faith to work until you are sure.
kinazuia imani kufanya kazi mpaka uwe na hakika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusimame ndugu zangu, na Pastor Ndegwa atufungie ibada kwa maombi.
I ask you to stand up, brothers. I ask you and Pastor Ndegwa to close the service with a word of prayer.
Naomba mpatie chombo,
Give him an instrument, please.
tufunge macho yetu.
Let's close our eyes.
Tufunge macho.
Ninakushukuru Baba kwa sababu ni wewe uliona Baba hatuna imani ya hakika Baba, na ndiyo sababu Mungu wa mama mwanzilishi kumtumia saidizi wa mtumishi wako Baba, kwa sababu uliona Baba twaomba kwa majina mengine, ahadi yako Bwana, tukiomba neno lolote kwa jina lako wewe utalitenda Baba. Nakushukuru kwa hiyo siri Baba, hiyo siri ya pekee Baba uliyemtumia saidizi wa mtumishi wako Bwana, kwa sababu Baba wewe uliona tunaomba na majina mengine Baba. Asante, asante Baba kwa hilo neno la kuokoa Baba. Ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi. Angalia nyumba ya mama mwanzilishi, familia ya mama mwanzilishi Bwana. Neno hili Bwana tunalolisikia ni kwa sababu ya Mungu wa mama mwanzilishi. Finika hiyo nyumba Baba, kaifinike na uwezo wako Baba, kaifinike na utukufu wako Baba. Mtumishi wako Baba ulianza kazi njema katika mwili wake, katika mfa yake, na hakika Baba utatimiza kanisa lako Baba, kanisa lako Baba kalifinike na utukufu wako Baba. Mahali popote ambapo wametoka umewaleta wewe kwa uwezo wako, kwa nguvu zako Baba, ukawaregeshe kwa amani. Ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Bwana atubariki sana. Amen. Amen.
Yote